Na wewe mpe maisha yako yote ili akutawale. Bwana asifiwe. Kama unataka Mungu awe pamoja na wewe, mpe maisha yako yote ili akutawale. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo huwa yanasababisha tukose kumwona Mungu kwenye maisha yetu, pamoja na kusema kwamba tumeokoka na tunampenda Mungu na tunatumaini. Bwana asifiwe. Wezekana wakati mwingine unafikiria kwamba wokovu ulikuja ili tu wewe baada ya kuokoka, baada ya kufa uende mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini tujue kwamba baada ya kumpa maisha yetu Yesu akatuokoa tukafanyika kwamba watoto wa Mungu, kuna maisha mengine pia tunaishi hapa duniani tukingojea yeye aweze kurudi kunyakua kanisa lake. Bwana asifiwe. Na katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani yanastahili, yaani maisha ambayo yanamfanania Kristo, maisha ambayo yanampendeza Mungu, ni maisha ambayo yana mahusiano mazuri na Mungu, maisha ambayo hayana mawaa, yaani maisha ambayo hayana dhambi. Bwana asifiwe. Kwa nini tumeokoka alafu bado adui anapata uwezo juu ya maisha yetu? Kwa nini tumeokoka na bado shetani anatutesa? Kwa nini tumeokoka na bado magonjwa yanatutesa? Kwa nini tumeokoka na bado maskini wanatutesa? Kwa nini tumeokoka na bado tunaonewa na waganga na wachawi? Kwa nini tumeokoka na bado mapepo yanapata uwezo juu ya maisha yetu? Bwana asifiwe. Na kuna kitu kimoja ambacho Yesu alisema, Yesu mwenyewe akasema analijenga kanisa lake na malango ya kuzimu haitaliweza. Haleluya. Yesu mwenyewe alisema analijenga kanisa lake na malango ya kuzimu haitaliweza. Haleluya.
Amen.
Mimi sijui unaelewa kanisa ni nini, lakini wacha nikwambie leo kwamba kanisa ambalo Yesu anasema analijenga ni wewe uliokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa sio mjengo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa sio mahali hapa ambapo tunamwabudu Bwana, ila linaitwa kanisa kwa sababu nini? Kanisa huwa linakutana pale ndani. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambapo kanisa ni mimi na wewe ambaye tumemwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hilo kanisa Yesu anasema analijenga, alafu malango ya kuzimu haitaliweza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini nyakati hizi tunazoishi kama watoto wa Mungu, tumeona sehemu kubwa ya kanisa linaishi katika mateso na kuonewa na kuhangaika na kulia siku zote. Watu wameokoka hawana furaha, watu wameokoka hawana amani, watu wameokoka hawana matumaini, watu wameokoka ndoa ndio hizo zimevunjika, kuna difosi. Watu wameokoka wakiandikwa kazi hawadumu kazini. Haleluya. Watu wameokoka wakianzisha biashara, biashara hazidumu. Watu wameokoka, vijana wameokoka, lakini imefika wakati mpaka hawaoi wala kuolewa, na umri wa kuoa na kuolewa umefika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tumeokoka, sisi ni watoto wa Mungu. Haleluya. Lakini ujumbe wangu leo ni kwamba kama unataka Mungu awe pamoja na wewe, ambaye atakupa ushindi katika safari yako ya wokovu, ambaye hata kama adui atakuja kwako atakupigania, atakutetea, atakupa ushindi. Lazima ukubali yeye Yesu atawale maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye akuongoze, yaani lazima umfananie Kristo. Haleluya.
Amen.
Unamfananaje Yesu? Unafanana na Yesu? Unakubali matendo ya kidunia na tabia za kidunia, uovu na tabia mbaya, Maisha yasiyompendeza Mungu lazima uyakatae kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili Mungu mwenyewe apate makao kwako, ili aishi ndani yako, ili akuwezeshe unapoishi uone furaha ya wokovu. Lazima ukubali akutawale, lazima ukatae maisha ya kidunia, maisha ambayo hayampendezi Mungu. Yesu mwenyewe akuongoze. Lazima utamani kufanana na Yesu ndio uweze kuona ushindi kwenye maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakristo, watu waliokoka wanaishi maisha ya kuonewa, maisha ya mateso, maisha ambayo hayana amani, hayana furaha. Na Yesu anapokufa pale msalabani, anasema kwamba yote yamekwisha. Haleluya. Yote yamekwisha. Yote ni nini yamekwisha? Haleluya. Bwana asifiwe. Yote ni nini yamekwisha? Yesu anasema yote yamekwisha. Ni nini yamekwisha? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanyika kwenye maisha yako wakati ambapo haujampa Yesu maisha yako, wakati ambapo haujaokoka. Haleluya. Manake ulikuwa ni mtumwa wa dhambi. Shetani alikuwa amekutawala, yeye ndiye alikuwa anakuongoza. Haleluya. Yeye ndiye alikuwa anakutumia, ulikuwa ni mtumwa wake. Kwa hiyo alifanya kazi mbaya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Fanya kazi mbaya kwenye maisha yako. Kama ni ulevi, alihakikisha umekunywa kabisa, umelewa kabisa, umelala kwenye mtaro kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mmoja wao akiwa ni mimi. Haleluya.
Amen.
Maana nilikunywa mpaka nikaitwa mwimbaji. Haleluya.
Amen.
Pombe za kila aina, bia, chang'aa, saa zote nilikunywa, bangi nilivuta, miraa nikala, nikatumia madawa ya kulevya mpaka nilipokosa pesa nikatumia madawa ya vichaa wa Mathare. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi mbaya za shetani, kama ni kwenye uganga tulipelekwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama ni kuiba, tuliiba, tulinyonga watu, tukaiba mpaka na bunduki. Mmoja wao ni mimi ambaye niliwekwa ndani Kamiti mwaka mmoja, kesi ya robbery, ambapo ningepatikana na hatia ningenyongwa mpaka kufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi mbaya za shetani, haleluya,
Amen.
ambaye alikuwa ametawala katika maisha yetu. Lakini Yesu anapokuja, anapoingia ndani ya mtu, anaondoa tabia za kidunia ndani yake, ulevi, ukahaba, wizi anaondoa, uchawi na uganga anaondoa, magonjwa anaondoa, umasikini anaondoa, kila kuonewa na shetani anaondoa. Alafu anasema yote yamekwisha. Yaani sasa umekuwa huru. Ulikuwa mtumwa wa shetani, sasa umetoka kwenye kifungo cha shetani, sasa umekuwa mwana wa Mungu, ambapo unatembea Yesu akiwa ndani yako katika maisha ya kumpendeza Mungu. Yaani dhambi haina tena nafasi kwenye maisha yako. Yaani shetani hana uwezo tena kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Na mpendwa, kama utaruhusu Yesu mwenyewe akae ndani yako ndio akusaidie kushinda hii dunia, hautaweza peke yako. Kwa elimu yako hautaweza, kwa nguvu zako hautaweza. Haleluya.
Amen.
Kwa pesa zako hautaweza. Haleluya. Kwa ujanja wako hautaweza, maanake shetani yuko pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huyu jamaa ana uwezo na ana nguvu kubwa sana ya kuweza kudestroy maisha ya mtu ambaye hajasimama vizuri na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuangalie kile kitabu cha Psalms, Zaburi, Psalms chapter 71. Haleluya.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Psalms 71, chapter 71 kuanzia verse 1. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Huyu ni Daudi anasema. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati ambapo alikuwa peke yake, wakati alipokuwa na peke yake, matendo ya aibu yakawa ni sehemu ya maisha yake. Alafu akafika wakati akasema, sasa kwa namna hii, kwa vile ambavyo inafanyika kwenye maisha yangu, sina msaada kwingine ila msaada wangu nitamkimbilia Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe. Haleluya. Na Yesu amponye, haleluya, amuokoe, alafu amsikilize. Haleluya.
Amen.
Kwa mpendwa, Mungu hawezi kuwa na ushirika na mtu ambaye hana ushirika na yeye. Bwana asifiwe. Nataka ukimwendea Mungu, ukimwomba aweze kukusikia, ukimwita aweze kuitika, ukimtafuta aweze kumuona. Lazima uhusiano wako na Mungu, mahusiano yako na Mungu yawe sawa. Haleluya. Lazima dunia, matendo ya kidunia yasipate nafasi kwenye maisha yako, ili Mungu aonekane kwako. Bwana asifiwe. Sema uwe kwangu mwamba na makazi yangu. Haleluya. Nitakwenda siku zote, umeamuru niokolewe, ndiwe genge langu na ngome yangu. Haleluya. Daudi anamkimbilia Bwana ili awe kimbilio lake na ngome yake na nguvu zake na mwokozi wake. Haleluya. Kumaanisha kwamba katika dunia hii mpendwa, kama hauna Mungu, haleluya, kama hauna Mungu hauwezi kuishi maisha ambayo yana amani, yana furaha, maisha ambayo yana ushindi.
Amen.
Haleluya. Maanake mahali ambapo hakuna Mungu, shetani ndio anatawala, na kazi zote za shetani ni mbaya. Maanake Biblia inasema kwamba John chapter 10 verse 10, kazi ya shetani alikuja kuiba, kuharibu, kuchinja na kuua. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi ya shetani alikuja kuiba, kuharibu, kuchinja na kuua, lakini Yesu alikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Haleluya. Baada ya Yesu kuona kwamba mwanadamu ameibiwa, haleluya, ameharibiwa, haleluya, amekufa, Bwana asifiwe, haleluya. Mtu yote ambaye anatembea na dhambi anaitwaga ni maiti. Haleluya. Manake hana uzima ndani yake. Walio na uzima ndani yao ni wale tu ambao wako na Yesu peke yake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani alikuja kuiba, anaharibu na kuchinja na kuua. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anakuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Maana nyingine kwamba Yesu akiwa ndani yetu, haleluya, Bwana asifiwe, mauti haina uwezo juu yetu. Haleluya. Kushindwa hakuna uwezo juu yetu, kupigwa na adui hakuna uwezo juu yetu, waganga na wachawi hana uwezo juu ya maisha yetu, maanake hao ndio maajenti ambao shetani anawatumia ili kuwatesa watu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Waganga na wachawi, devil worshiper, freemason wote, maroho ya kuzimu. Haleluya. Hao ndio maajenti ambao shetani anawatumia ili kuwatesa wanadamu na kuwahangaisha. Haleluya. Lakini Yesu anapokuja na uzima huu, anakuokoa, anapofanyika Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huyu shetani na maajenti wake wote hawana tena uwezo juu ya maisha yako, manake wewe unatembea na nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Na wewe anasema umekuwa ngome yangu. Haleluya. Maanake amekuwa mlinzi wake. Adui anapokuja anakutana na ngome. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yesu anapokuwa ndani yako, mapepo yanapokuja anakutana na ngome. Waganga wanapokuja anakutana na ngome. Wachawi wanapokuja anakutana na ngome. Roho za maskini wanapokuja anakutana na ngome. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna sababu ya Daudi kusema kwamba Bwana amekuwa ni ngome yake. Haleluya. Kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi, maisha ambayo hayakumpa amani wala furaha, maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko, lakini baada ya kumpata Bwana amepata tumaini tena, na ndiyo maana anasema kwamba Bwana amekuwa ngome yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema anaenda kwake anamuomba, alafu Bwana anatega sikio lake, anasikia Daudi anasema nini. Haleluya. Hata wewe leo hii uliokoka, ukienda mbele za Bwana ukiomba, Bwana sikio lake liko wazi juu yako. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Isaya inasema kwamba sikio lake sio nzito wala siweze kusikia, wala mkono wake sio mfupi usiweze kukufikia. Bwana asifiwe. Kwa unapoomba sikio la Bwana liko wazi kusikia maombi yako, manake wewe ni mtakatifu wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Unapomhitaji afanye kitu kwenye maisha yako, anasema mkono wake sio mfupi usiweze kufikia. Kwa hiyo anakuja na anakuja kugusa maisha yako ambayo yalikuwa yanaonekana hayafai, unaonekana sasa maisha yako yanafaa. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Ile kitabu cha Psalms 50, haleluya. Chapter 50 verse 15. Psalms 50:15. Biblia inasema kwamba ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya. Nani huyo? Huyu mtoto wa Mungu, huyu aliyeokoka. Haleluya. Huyu ambaye tumaini yake ameliweka kwa Mungu, huyu ambaye Mungu ni ngome yake. Bwana asifiwe. Sema ukaniite, maana kuna wakati ambapo utapitia mambo. Haleluya. Pamoja na kuokoka kuna wakati utapitia mambo. Haleluya. Mambo magumu na mazito ambayo yanaweza kusababisha ukose matumaini. Haleluya. Lakini Mungu ameshakuja anasema kwamba hata kama kuna mateso yatakuja kwako, ukimwita atakuitikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana kazi ya shetani yuko pale pale, anatafuta mtu. Haleluya. Kazi yake ni kuiba, kuharibu, kuchinja na kuua. Bwana asifiwe. Haleluya. Usione ya kwamba baada ya kuokoka ukarelax. Haleluya. Ukatulia ukasema uko sawa, bado uko vitani mpendwa. Haleluya. Wewe ni wanted kuzimu. Haleluya. Haleluya. Maadui wa kuzimu wanakutafuta ili wakuangamize. Haleluya. Shetani hana haja na wale ambao hawajaokoka. Haleluya. Manake ni wa kwake, anawatumia anavyotaka. Haleluya. Unaona vile anavyowatumia, kama ni pombe wanakunywa kabisa mpaka wanalala barabarani. Haleluya. Wanapigana mpaka wanatembea na majeraha. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama ni uchawi wanawatumia, wanakuwa ni wachawi kabisa, wanaloga watu, wanaua mpaka watoto wa watu. Bwana asifiwe. Kama ni uganga, anafanyisha kazi kabisa. Haleluya. Huyo ni shetani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa shetani hana haja tena kutafuta mtu ambaye hajaokoka, maana ni mali yake, ni mtumwa wake, anamtumia anavyotaka. Shetani kazi yake sasa anatafuta mtu ambaye ameokoka. Haleluya. Ili apate kumuiba na kumharibu. Haleluya. Alafu na kuchinja na kuua. Bwana asifiwe. Lakini sasa anasema alikuja wawe na uzima tena wawe nao tele. Haleluya. Mpendwa, unapokuwa umeokoka na Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Kuna maisha utakayoyapitia. Haleluya. Kuna majaribu utakayoyapitia. Haleluya. Yawezekana ukawa una kazi ndiyo na umeokoka, lakini ukafutwa kazi. Unapofutwa kazi na una Yesu ndani yako, nenda kwake, anasema ukimwita ataitika. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hayo ni mapito tu, yana mwisho wake. Yawezekana ndio umeokoka, lakini biashara yako haiko sawa. Haleluya. Bwana asifiwe, haiko sawa. Haleluya. Lakini Yesu anasema kwamba ukimwita Ataitika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata katika magonjwa unaweza kuwa umepigwa na magonjwa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Yesu anasema ukimwita ataitika kwenye ugonjwa wako atakuja. Maanake kitabu cha Isaia 53:5 anasema kwamba kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya. Agano Jipya, First Peter chapter 2 verse 24 anakamilisha pale kwa kupigwa kwake tumepona. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yesu alipigwa ili upone, usitembee na magonjwa tena, usionewe tena, usiteswe tena. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwani shetani hana uwezo juu ya maisha yako, ana muda mchache tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Maanake hata kwa Yesu alienda. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu alienda. Yesu akiwa ni Mungu akaenda kumjaribu Yesu. Haleluya. Yesu akamchukua Yesu akamweka kwenye kinara. Haleluya. Shetani huyu huyu akamnyanyua Yesu. Yesu akiwa ni Mungu akamchukua akamweka kwenye kinara. Akamwambia sasa anguka unisujudie. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Geukie mtu pale mwambie kaa vizuri na Yesu. Haleluya.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Kaa vizuri na nani?
Na Yesu.
Na Yesu. Ukaniite siku ya mateso nitakuokoa na wewe utanitukuza. Haleluya.
Amen.
Siku ya mateso ukimwita atakuja, atakuokoa. Na ni kwa nini? Kwa sababu akikuokoa atatukuzwa kwenye mateso yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anapokuondoa kwenye yale mateso yaliyokuwa ndani yake, haleluya. Wakati ambapo adui alikuonea na kukutesa na kukunyanyasa, anapokuja na kutoa pale, yeye anatukuzwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema kwamba bali mtu asiye haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye hana haki, Mungu amwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Haleluya.
Amen.
Kuonyesha kwamba hapa Yesu hana ushirika na mtu ambaye hana haki. Haleluya.
Amen.
Hana ushirika. Kuna mambo ambayo Yesu hawezi kufanya kwake. Ina maana, kwa maana nyingine ni kwamba hawezi kumwita akaitika. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kile kitabu cha Mathayo 7:7 anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Watu gani? Waliookoka, watakatifu, watoto wa Mungu. Haleluya. Wewe ambao unasikia neno hili siku ya leo, anasema umwite siku ya mateso atakuokoa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakupenda sana. Haleluya.
Amen.
Yesu anakupenda sana na anakujua sana. Haleluya.
Amen.
Anajua mwanzo wako, anajua mwisho wako. Haleluya.
Amen.
Yeye ni ngome kwako. Ngome manake nini? Umezingirwa na nguvu kubwa ambayo adui hata akija hawezi kupata uwezo, hawezi kuwa na uwezo juu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kitabu cha Yeremia. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amina.
Jeremiah chapter 9. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Verse 23. 9:23 inasema kwamba Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata uwe na mali, wewe ni tajiri, umesoma, una kila kitu, una afya, una uzima, kama hauna Yesu, hiyo ni kitu bure. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Ndio maana utakuta watu wana mali, ni matajiri, lakini wana magonjwa ya kutisha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wana mali, ni matajiri, lakini hawalali ndani ya nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu ni matajiri, wana mali, lakini hawaruhusiwi kulala na wake zao. Haleluya. Watu ni matajiri, wana mali, lakini watoto wao wamekuwa ni watu wanaotumia madawa ya kulevya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana nyingine ni kwamba uwe na mali, lakini kama huna Mungu ndani yako, hiyo ni kitu bure. Maana mtu asijisifu. Bwana anasema hivi, mwenye hekima, mtu asijisifu kwa sababu ya hekima yake. Haleluya. Au kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifie na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua kwa mimi ni Bwana nitendaye mema. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usijisifu kwa sababu ya utajiri wako, usijisifu kwa sababu ya mali yako, sababu ya hekima yako, kwa sababu ya elimu yako, ila anayetakiwa kujisifu yule ambaye kwamba anamfahamu Yesu na anamjua Mungu na ameokoka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Anayefaa kujisifu yule ambaye anajua kwamba Yesu yuko ndani yake na Yesu anatenda mema. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu asikutishie kwa sababu ana mali, ana utajiri. Haleluya. Ana manyumba, ana magari, benki inasoma vizuri. Mtu asikutishie kama ana Yesu. Haleluya.
Amen.
Manake kama una Yesu, hata kama una mali, waganga watakuloga tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama una mali, una utajiri na una kila kitu, bado mapepo yatakuvaa tu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Haleluya. Una mali, una kila kitu, bado kansa itakutesa tu. Haleluya. Bado TB itakutesa tu. Haleluya. Bado ukimwi utakutesa tu, maanake pesa zako utatumia kununua wanawake ovyo ovyo, maanake huna Yesu ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pesa yako hiyo, utajiri wako huo, elimu yako hiyo, hekima yako hiyo, kama una Yesu ndani yake, hiyo ni kitu bure. Haleluya. Yesu anasema mtu ajisifu kwa sababu anamfahamu yeye na anamjua yeye. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata kama una mali lakini una Yesu ndani yako, wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu. Wewe ni wa thamani sana mbele za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe kama una Yesu ndani yako, Mungu anakuona ukiwa wa maana sana. Yaani wewe utaishi maisha ya ushindi, maisha yenye baraka, maisha yenye amani. Wangapi wana pesa na mali lakini hawana amani? Bwana asifiwe. Haleluya. Nenda kwenye nyumba za watu angalie, Mungu akikupa macho ya wewe tu angalie. Haleluya. Watu wana mali, wana pesa, lakini wako kwenye ndoa hawalali kitanda kimoja. Bwana asifiwe. Mama kuna bedroom yake, mzee kuna bedroom yake. Haleluya. Na wana mali, wana pesa. Bwana asifiwe. Haleluya. Wana mali, wana pesa, lakini hawali chakula chenye mafuta. Haleluya. Hawali chakula chenye chumvi, kuna masharti. Bwana asifiwe. Haleluya. Wana mali, wana pesa, lakini wanatembea na mtungi ya gesi mgongoni ya kupumulia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mpendwa, wewe ni wa maana sana mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama umeruhusu Yesu atawale maisha yako, wewe ni wa maana sana mbele za Mungu. Haleluya. Na Mungu yuko tayari kukulinda ili adui asipate nafasi kwenye maisha yako. Haleluya.
Amen.
Yesu ni ngome kwako. Yesu ni tumaini kwako. Yesu ni msaada kwako. Haleluya.
Amen.
Mateso ukimwita ataitika. Haleluya.
Amen.
Yesu kama mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio na marafiki wengi wanadamu, naweza kuwa na marafiki wengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Ambao wanaweza wakakusaidia, kuna mahali watafika, watachoka. Haleluya. Watachoka. Kuna wakati ambapo utajipata kwenye shida, kwenye mateso, kwenye kilio, watachoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si ajabu wewe ni mzee, hauko na mke wako, ulikuwa na mali. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mnaishi vizuri, mnakula vizuri, mnalala vizuri, lakini ugonjwa ukaja kwako. Haleluya.
Amen.
Ukakuvamia, ukala pesa yote. Haleluya.
Amen.
Ukaharibu maisha yako. Unaweza ukashangaa mtu ambaye mlala kitanda kimoja, mke wako anakuacha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umefilisika. Haleluya.
Amen.
Na itakuwa imeanza kwako, nenda kwa Ayubu, kamsome Ayubu. Haleluya. Alikuwa na mali nyingi, tajiri, watoto Haleluya. Lakini wakati ambapo Mungu aliruhusu jaribu kwake, haleluya, aliporuhusu jaribu kwake, mali ikaisha, watoto wakafa. Haleluya. Akabaki masikini, akawa mgonjwa, afya ikapigwa. Haleluya.
Amen.
Ayubu hakumwacha Bwana, endelea kumtumainia Bwana, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumwinua Bwana. Haleluya.
Amen.
Lakini mke wake ambaye alikuwa anaona mali ilivyokuwa, alikuwa anaenda saluni anavyotaka, anakula nyama anavyotaka, anavaa vile anavyotaka. Mali ya Ayubu ilipoisha, anamwambia mume wake, Mungu gani huyo unayemtegemea? Mungu gani unayemtumainia? Mungu gani unayemwabudu kila siku? Mungu gani unayempenda? Mtukane ukufe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Huyo ni mwanadamu. Kwa hiyo tunapoingia kwenye shida anaweza akakuacha, kuingia kwenye mateso anaweza akakuacha, lakini Yesu hawezi akakuacha. Bwana asifiwe. Tunaona Ayubu baada ya kupitia majaribu, changamoto, haleluya, baada ya kutokana na mke wake, akamwambia mke wake, tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kusema umeokoka sio kwamba hautapitia challenge mpendwa. Kuna siku utapitia challenge mpaka wapendwa watakukataa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna siku utapitia majaribu mpaka walioko marafiki zako watakuwa mbali na wewe. Hata mandugu watajitenga na wewe. Hata mke wako atakutukana kama yule alivyotukanwa. Saa ingine naye akakuacha akaolewa na rafiki yako. Huyo ni mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Ni rafiki yako wakati ambapo uko vizuri. Haleluya. Wakati una pesa. Haleluya. Wakati ambapo unaenda hapa unamnunulia pombe. Haleluya. Unamnunulia wanawake. Huyo ni rafiki. Haleluya.
Amen.
Wakati ambapo anakuhitaji ili biashara yake iongezeke, unampa pesa, biashara inaongezeka. Huyo ni mwanadamu. Ni rafiki yako wakati ambapo kuna vitu anapata kwako. Haleluya. Kila wakati unafika, mpendwa, wanakaa mbali na wewe, marafiki zako, hata ndugu wanakaa mbali na wewe. Mambo yamekuwa ni mabaya, mambo yamekuwa ni magumu, majaribu yamekuwa ni mazito. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini Yesu anasema yeye ni ngome, ukimwita ataitika. Haleluya. Wakati wa shida yako ukimwita ataitika, hawezi akakuacha. Wanadamu wanaweza akakuacha, lakini Yesu hawezi akakuacha. Mwite kwenye shida yako atakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Hajawahi kudisappoint mtu. Akisema ndiyo, maana yake ni ndiyo. Hakuna haja kusema hapana. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Akisema utapona, hakuna haja kukataa. Akisema utabarikiwa, hakuna haja kukataa. Akisema utainuliwa, hakuna haja kukataa. Haleluya. Maanake ni Mungu. Haleluya. Na ni mwaminifu sana na ana upendo sana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu wa walio waaminifu kwake, wale wamemwamini na kumpenda, wale ambao wameamua sasa dunia, mambo ya kidunia yakae mbali na wao, maisha ya dhambi hana nafasi kwenye maisha yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wale ambao wameamua ya kwamba maisha ya dhambi hana nafasi kwenye maisha yao, ndio Mungu anawatetea na kuwapigania na kuhakikisha kwamba amewapa ushindi kwenye maisha yao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Ule mstari wa 24 anasema kwamba bali alisifiwe na ajisifu kwa sababu hii ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Haleluya.
Amen.
Mtu ajisifu kwa sababu gani? Anamjua Yesu. Haleluya. Anamfahamu yeye na amemkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Maanake yeye ni Mungu ambaye anatenda mema. Haleluya. Anatenda mema, hawezi kuacha uaibike. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hizo challenge ya majaribu ni ya muda tu. Haleluya. Ni ngazi ya kukupeleka kwenye mafanikio yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Psalms 101. Psalms 101. Haleluya. Psalms 101. Nitaenda kusoma verse 6, 101 verse 6. Nasema kwamba macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hawa wakae nami, yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Haleluya, Bwana asifiwe. Anasema macho yake yatawaelekea waaminifu katika nchi, hawa wakae na yeye. Haleluya, Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri bro. Yesu mwenyewe anasema kwamba macho yake yatawaelekea ambao ni waaminifu ili wakae na yeye. Haleluya. Mpendwa, ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Yesu atakuwa pamoja na wewe, hawezi akakuacha. Bwana asifiwe. Mgeukie mtu mmoja pale, mwambie Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Unajua Yesu akiwa pamoja na wewe, lazima utaishi maisha ya ushindi tu, maisha yenye baraka tu, maisha yenye amani tu. Haleluya. Maisha yenye furaha. Kama ni ndoa, kutakuwa na amani. Kama ni kazini, utaingia pale, watu wakipandishwa cheo, ndio wa kwanza kupandishwa cheo. Kama ni biashara, ukienda kufungua, hata kama kuna wachawi na waganga pale, hiyo biashara yako itagrow wakiona na macho hivi. Haleluya. Itafanikiwa ikiona na macho, manake Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu ni zaidi ya wachawi wote. Yesu ni zaidi ya waganga wote. Yesu ni zaidi ya frimasho wote. Yesu ni zaidi ya devil wote. Yesu ni zaidi ya mapepo yote na mashetani yote. Haleluya. Kwa Yesu akiwa pamoja na wewe kwenye hiyo biashara yako, hata mapepo wakija, waganga wakija na wachawi wakija, hawataweza. Haleluya. Yesu akiwa pamoja na wewe kwenye afya yako, magonjwa yakija hatakuweza. Haleluya. Yesu akiwa pamoja na wewe, lazima atakuwa pamoja na wewe ukiwa mwaminifu kwake. Haleluya. Ni kwamba hata mapepo na majini yakija, atakutana na Yesu akiwa pamoja na wewe, kwa hiyo hayatakuweza. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Haleluya. Kile kitabu cha Yeremia 1:19. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Haleluya. Kwa sababu nini? Yesu yuko pamoja na wewe. Haleluya. Usitarajie kuishi maisha ya ushindi hapa duniani kama Yesu hayuko ndani yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kama wokovu wako ni ule nusu nusu tu, mguu mmoja kwa Yesu, mmoja kwa shetani. Haleluya. Sitarajia kwamba Mungu atakutetea. Haleluya. Tarajia kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Anakuwa pamoja na wale ambao ni waaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nasema macho yangu yatawaelekea waaminifu katika nchi, hawa wakae na mimi. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye aendaye katika njia kamilifu ndiye atakayenitumikia. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani maisha yako yote uruhusu Yesu akutawale. Yesu akae ndani yako. Yesu akuongoze. Haleluya. Bwana asifiwe. Petro wa kwanza. Haleluya. First Peter. First Peter chapter 3. First Peter chapter 3. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aseme amina yenye nguvu. Haleluya. Verse 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa unapokuwa pia umeokoka, chunga ulimi wako. Haleluya. Usinene mabaya. Haleluya. Ili uweze kuwa na maisha mazuri na kuwa na siku njema. Uzuie ulimi wako, usinene mabaya na midomo yako isiseme hila. Haleluya. Usiende ukamfitini mtu asikani kazini au mahali ulipo, usiende ukamfitini mtu ukamchongea ukamsemea amefanya vibaya na hajafanya vibaya. Haleluya. Usiwe ni mtu wa hila, tamani kuwa mtu ambaye anatenda mema. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate.
Sana. Haleluya. Yaani mtu huyu ambaye anataka kuwa na Mungu na kupenda maisha, aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Basi tena kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Haleluya.
Amen.
Sio haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, una favor kwa Mungu, wewe mwenye haki, ya kwamba macho ya Bwana yanakutazama. Haleluya.
Amen.
Kwani yakutazama yakihakikisha kwamba maisha yako adui hatapata nafasi ya kukutesa wala kukuonea. Haleluya.
Amen.
Yesu anahakikisha kwamba uko salama, anahakikisha uko na afya, anahakikisha kwamba wewe una amani, una furaha, anahakikisha kwamba maisha yako yako sawa. Kama ni kwenye ndoa kuna amani, kuna furaha. Kama ni kwenye kazi mambo yuko sawa. Kama ni kwenye biashara mambo yuko sawa. Kama ni kwenye afya mambo yuko sawa. Haleluya.
Amen.
Yesu anakutazama, anakuangalia na jicho lake. Haleluya. Kwanza Daudi ashasema kwamba yeye ni ngome. Haleluya.
Amen.
Ruhusu Yesu awe ngome yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ruhusu Yesu awe ngome yako. Haleluya.
Amen.
Usikae peke yako. Ukikaa peke yako shetani ndiye atakutesa. Haleluya.
Amen.
Ndiye ambaye atakuongoza na kukufanya uishi maisha ambayo hayatakuwa na amani wala furaha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sema kwamba kaa kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Verse 12, na masikio yake husikiliza maombi yao. Haleluya.
Amen.
Macho ya Bwana, haleluya, huwaelekea wenye haki, alafu masikio yake huyasikiliza maombi yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unataka Mungu akujibu maombi yako. Je, mahusiano yako na Mungu ukoje? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua wokovu sio jina, wokovu ni tabia. Haleluya.
Amen.
Wokovu ni maisha. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye anaokoka anaishi maisha ya kumfanania Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaishi maisha ambayo hayana dhambi ndani yake. Haleluya.
Amen.
Kumaanisha kwamba kama ni wizi ameacha, kama ni ukahaba ameacha, kama ni ujambazi ameacha, kama ni ulevi ameacha, kama ni hasira ameacha, kama ni wivu ameacha, kama ni masengenyo ameacha. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nani huyu aliyeokoka? Mtu ambaye ni mwaminifu, ambaye macho ya Bwana yanamwangalia. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Macho ya Bwana yanamtazama. Haleluya. Kwa hiyo wokovu mpendwa ni tabia. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukiwa umeokoka, usiruhusu tabia za kidunia ziwe sehemu ya maisha yako. Tabia nini? Maisha ya dhambi yawe sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeremia chapter 42. Jeremiah chapter 42. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya.
Amen.
Jeremiah chapter 42 kuanzia verse 1. Ndipo maakida wote wa majeshi ya jeshi na Yohana mwana wa Karea na Yezania mwana wa Hoshaya na watu wote tangu wadogo hata wakubwa wakakaribia. Bwana asifiwe. Wakamwambia Yeremia nabii, twakusihi maombi yetu yakubaliwe mbele yako, ukatuombee kwa Bwana Mungu wako, yaani watu hawa wote waliosalia, maana tumesalia wachache tu katika watu wengi, kama macho yako yatuonavyo, ili kwamba Bwana Mungu wako atuonyeshe njia ambayo yatupasa tuiendee na jambo litupasalo tulitende. Ndipo Yeremia nabii akawaambia, na nimewasikia, tazama, nitamwomba Bwana Mungu wenu sawasawa na maneno yenu, tena itakuwa neno lolote ambalo Bwana atawajibu, nitawaambia nisiwazuilie neno Lolote. Bwana asifiwe. Wakamwambia Yeremia, Bwana na awe shahidi wa kweli na uaminifu kati yetu, ikiwa hatufanyi sawasawa na neno lile ambalo Bwana Mungu wako atakutuma utuletee, likiwa jema au likiwa baya, si tutaitii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye tunakutuma kwake, ipate kuwa faida yetu tunapotii sauti ya Bwana Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu wakamwendea Yeremia ili aombe kwa sababu walikuwa kwenye shida. Bwana asifiwe. Akajua kwamba Mungu hawezi kusikia maombi yao. Kwa sababu nini? Wamemtenda Mungu dhambi, wamemkosea Mungu, na wakapigwa, wakauawa, wakabaki wachache. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukienda kusoma Yeremia kuanzia ile 40, kuanzia 1 verse 40 verse 1 mpaka 3 utapata pale. Bwana asifiwe. Haleluya. Ya kwamba watu wakapigwa wakati ambapo walimkosea Mungu, walifanya mabaya. Bwana asifiwe. Wakaona maombi yao hata mbele za Mungu hawezi wakasikiliza, maanake sio waaminifu, ni watenda mabaya. Wakaenda kwa Yeremia. Bwana asifiwe, ambao walijua kwamba ni mtumishi wa Bwana, ni nabii wa Bwana na ni mwaminifu kwa Mungu, ambaye akiomba Mungu atasikiliza maombi yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata leo mpendwa, kuna watu ambao wanasema wameokoka, lakini wanapigwa na maadui kwa sababu nini? Maisha ya wokovu hayako sawa. Bwana asifiwe. Haleluya. Unaweza kushangaa mtu ameokoka lakini bado amefungwa kwenye vifungo vya mapepo na majini, bado waganga wanamuonea, wachawi wanamuonea. Haleluya. Familia iko sawa, Bwana asifiwe. Ndoa iko sawa, kazi haiko sawa. Kila anapojaribu anashindwa, manake mahusiano yake na Mungu hayako sawa. Ndio maana adui amepata uwezo juu ya maisha yake, ndio maana anapigwa, anateswa. Bwana asifiwe. Haleluya. Watu ambao hawajamaanisha kwenye wokovu ndio adui anapata nafasi kwenye maisha yao, ndio anapiga uchumi wao, anapiga afya zao, anapiga familia zao. Bwana asifiwe. Haleluya. Hawa watu wakatambua ya kwamba kuna mambo wamefanya, wamemkosea Mungu. Haleluya. Ndio maana wamepigwa na wakajua kwamba hata wakienda mbele za Mungu hawezi kusikiza maombi yao, hawezi kuwajibu. Bwana asifiwe. Wakamwendea Yeremia, nenda kwa Bwana ukaombe. Haleluya, maana tumepatwa na mambo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Mpendwa, ili maisha yako ya wokovu yaweze kuwa na ushindi, usiruhusu dhambi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Ili uweze kutembea kifua mbele ukisema shetani atakuweza, usiruhusu dhambi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Maanake dhambi itampatia nafasi shetani ya kukupiga na kukutesa na kufanya maisha yako ya mateso na mahangaiko. Unafanya mambo hayafanikiwi, unafanya mambo hayaendi. Bwana asifiwe. Unaandikwa kazi leo, baada ya mwezi mmoja unafutwa. Haleluya. Anzia biashara leo, baada ya mwaka mmoja inafilisika. Haleluya. Unafunga ndoa leo, baada ya mwaka mmoja kunakuwa na divorce. Haleluya. Bwana asifiwe. Una mali, unajaribu kufanya kila kitu, watoto wasome vizuri, waendelee wawe na mafanikio, wafikie mishoni zao, lakini kwa sababu ya maisha yako hayampendezi Mungu, wanapigwa, badala wafaulu wanafeli. Haleluya. Wanaosoma kama watoto wengine na una pesa, wanatumia madawa ya kulevya, wanakuwa mashoga na wasagaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Na umeokoka unasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Umefungua mlango. Haleluya. Umeshindwa, umekataa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Umeruhusu dhambi kwenye maisha yako. Haleluya. Ndio maana ukiita Mungu hawezi kusikia. Haleluya. Unaomba hawezi akajibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile kitabu cha Mathayo 7:7 inasema Ombeni nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona. Hakuna mtoto ambaye anaweza kumwomba babake mkate akampa jiwe. Hakuna mtoto anaweza kumwomba babake samaki akampa nyoka. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu wetu ni mwaminifu na nataka sisi tuwe waaminifu ili aonekane kwenye maisha yetu. Kwa nini tunatembea maisha ya kuonewa? Haleluya. Maisha ya kuteswa, maisha ya aibu. Hata ukiambia mtu umeokoka, akikuangalia anasema kama wokovu ndio huu sitaki. Bwana asifiwe. Haleluya. Naenda kumwambia mtu umeokoka, unajaribu kumshuhudia naye aokoke, anasema kama maisha ni kama haya hawezi akaokoka. Hebu niambie, unaweza kushuhudiaje mtu? Wewe kijana mzima na akili zako kabisa, una afya yako nzuri, alafu umekaa vibaya vibaya tu. Haleluya. Alafu unamwambia eti mtu aokoke. Haleluya. Maisha yako ni ya shida. Haleluya. Kwanza ni ombaomba, na yeye unayemshuhudia kwamba Yesu anaokoa ni mmoja wale ambao umewaomba, ni mmoja wale ambao umewakopa mpaka ukashindwa kurudisha. Unamwambia aokoke. Haleluya. Nani anataka Mungu kama huyu? Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna mtu ambaye anamtaka Mungu ambaye hawezi. Ndio maana unakuta wengine wanaenda ule upande mwingine wa Freemason, maana yake yule jamaa anajibu haraka haraka japokuwa anaangamiza. Haleluya. Anajibu haraka lakini anaangamiza. Kwa sababu ana ufahamu anakimbilia kwake. Badala wapate amani inakuta shida inaongezeka. Maana wanataka baraka za haraka. Lakini nimekuja nikwambie, tamani kuwa mwaminifu kwa Mungu. Haleluya. Ishi katika mapenzi ya Mungu. Mpende Mungu. Haleluya. Mpende Mungu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Tenda wema. Haleluya. Tenda mema, ishi maisha matakatifu. Haleluya. Mshuhudie Bwana. Mpendwa, wale ambao ni waaminifu, wale ambao ni waaminifu ndio watakaonitumikia. Haleluya. Naenda kushuhudia hata mtu aokoke na wakati ulimkopa mwaka jana mpaka leo hujamlipa. Kukosa kuwa mwaminifu. Hata wakati ulipopata ulibadilisha stendi ya kupandia gari ukabadilisha. Au umeokoka. Bwana asifiwe. Na unataka kumwambia aokoke. Na hajaona wokovu ndani yako. Bwana asifiwe. Naenda kumwambia mtu aokoke na bado wewe uko kanisani Sunday, ikifika Monday ni kwenye nyumba za chang'aa, unanusanusa chang'aa. Alafu unamwambia Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Yesu gani huyo ambaye hawezi kumaliza kiu ya ulevi ndani yako? Haleluya. Bwana asifiwe. Yesu gani ambaye hawezi kubadilisha maisha yako? Umeokoka na bado wewe hautaki kuona skati fupi inapita, hutaki kuona msichana mzuri anapita. Kila akipita wewe ni macho tu, unafinya macho na kumeza mate, japokuwa hujaomba lakini unameza mate na kufinya macho. Lakini wanakuona. Bwana asifiwe. Wanakuona. Haleluya. Unawashuhudiaje Mungu ambaye hajaweza kukubadilisha wewe? Wache tamaa hiyo. Haleluya. Utashuhudiaje Yesu aina hiyo? Bwana asifiwe. Uko kanisani unaimba kwaya. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini tabia zako, haleluya, umekosa kuwa mwaminifu kwa Mungu. Watu wakikuangalia haoni wokovu ndani yako. Bwana asifiwe. Hata wakati mwingine unashindwa hata mahali unapoishi kwenye ploti hawajui kama umeokoka. Bwana asifiwe. Maanake kila siku mademu wanapishana hapo kwenye mlango tu akija kwako. Bwana asifiwe. Wewe shuhudia umeokoka. Haleluya. Kama ni dada vijana wanapita hapo tu kila siku wanakuja kwako. Nasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwa haoni wokovu ndani yako. Sema aliye mwaminifu ndiye atakayenitumikia. Mwaminifu kwa namna gani? Ameachana na tabia za kidunia. Haleluya. Kama ni ndogo ndogo ameacha, kama ni ulevi ameacha, kama ni ukahaba ameacha, kama ni wizi ameacha, kama ni ulevi ameacha. Haleluya. Mtu mwaminifu kwa Mungu, mtu ambaye Mungu atasikia maombi yake, mtu ambaye Mungu atajibu maombi yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Sio mtu ambaye yuko kanisani lakini bado anakaa kama mwanamke ambaye yuko Koinange. Haleluya. Unashindwa kutofautisha kanisa na Koinange ni wapi, kanisa na baa ni wapi. Haleluya. Bwana asifiwe. Vile ambavyo wanaingia bana mini skati na ipo sana, wewe kanisani unaingia hivyo hivyo na mini skati na ipo saa. Haleluya. Ni Yesu gani unayemwabudu? Yesu haonekani ndani yako. Utamwambia nani aokoke? Kwanza mwenyewe hujaokoka. Haleluya.
Wewe ni tapeli wa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani unamdharau Yesu. Sema umeokoka. Yesu ni Bwana. Haleluya. Watu wakamwangalia Petro vile tembea yake tu wakati Yesu alikamatwa. Ongea yake tu. Wakamwambia hata wewe ulikuwa na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu, unajua wapendwa, lazima uwe nuru, lazima uwe taa, lazima uangaze. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lazima kuwe na tofauti ya mtu ambaye ameokoka na yule ambaye hajaokoka. Lazima kuwe na tofauti. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukiweka maharage na mchele, utajua huu ni mchele na haya ni maharage. Ukiweka hii maji hapa na haya maji hapa, utajua haya ni maji na hii ni maji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe. Lazima utatofautisha. Lakini tunawatofautishaje kama bado tabia zao ni za kidunia? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ongea yao ni ya kidunia, tembea yao ni ya kidunia, vao ni ya kidunia. Wanaume wamejaa makanisani, wametoboa masikio, wamevaa hereni. Haleluya.
Amen.
Wamedai nywele. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sema Yesu ni Bwana. Kienda Koinange kule ba unawapata huko huko wanafanana. Kuna tofauti gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna tofauti gani? Wakamwangalia wale wa mpaka mama mmoja alikuwa pale akasema, huyu jamaa huyu anafanana, alikuwa na Yesu. Haleluya.
Amen.
Petro akajibu kukataa, wakamwambia hapana, hata hiyo tembea yako vile unadunda tu ni kama Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata hiyo mvua yako tu ni kama Yesu. Anajaribu kukana na mwambia, hata yaani unakataa leo, hata hiyo ongea yako tu ni kama Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ifike mahali mpendwa, ukitembea mahali watu wajue kama umeokoka. Haleluya. Kwa hiyo umekuwa mwaminifu kwa Mungu, na wakati utakapofika hapo ndipo Yesu ataonekana kwenye maisha yako. Yesu haonekani kwenye maisha ya mtu ambaye anatenda dhambi hata kama anasema ameokoka. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Yesu hawezi kukaa na mtu kama huyo, hawezi kuwa mwaminifu kwa mtu kama huyo. Bwana asifiwe. Chochote unachokihitaji mpendwa, Yesu ako nacho. Anaangalia uhusiano wako na yeye. Haleluya. Ili aweze kufanya. Unahitaji nini? Nyumba, gari, pesa, utajiri, maisha mazuri, Yesu ako nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unahitaji amani, Yesu ako nayo. Unahitaji furaha, Yesu ako nayo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chochote unachokihitaji Yesu ako nacho. Petro anamuuliza Yesu, tumewacha vitu, wake zetu, watoto, biashara zetu. Maanake yeye Petro alikuwa ni mvua samaki mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, alijulikana kimataifa. Hapo mfuata Yesu, angalia kwenye mfuko hakuna hata shilingi, lakini Yesu anafanya miujiza. Watu wanapona, watu wanafufuliwa, kina Lazaro wanafufuliwa, watu wanakula chakula mikate mitano, watu wanakula maelfu kwa maelfu. Yesu akamuuliza, Petro akamuuliza Yesu, tumeacha vitu vyetu, wake na watoto, mali zetu, biashara zetu, Yesu utatupa nini? Yesu akamwambia Petro, hakuna aliyeacha nyumba, mke, watoto, biashara zake, ambaye hata alipo mara 100 hapa duniani na baadaye ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho unachokitaka mpendwa, kama umeokoka, Yesu ako nacho. Kwa mwaminifu kwa Yesu, atafanya maisha mazuri yako kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndoa nzuri iko kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Mke mzuri, mume mzuri yuko kwa Yesu. Biashara nzuri iko kwa Yesu. Kazi nzuri iko kwa Yesu. Afya nzuri iko kwa Yesu. Tengeneza tu uhusiano wako na Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Tengeneza tu nini? Uhusiano wako na Mungu. Kwa mwaminifu kwa Mungu, ili yeye ukimwita aweze kuitika. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukimwomba aweze kujibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Watu wamefeli, wameshindwa. Na kama wokovu ni mateso, wokovu si mateso. Haleluya. Ila tunapitia tu. Unapopitia kwenye jaribu, kama umeokoka, linakuja kukunua utukufu au utukufu mwingine. Hautabaki mahali ulipokuwa. Angalia Ayubu. Verse ile chapter 42 inasema kwamba Ayubu baada ya vitu vyake vyote kuharibika, Mungu alikuja akampa mara mbili ya vile alivyokuwa navyo. Kwa Alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Imagine huyu jamaa, mke wake amemwambia kwamba mtukane Mungu ukufe, akamwambia mbona wewe ni mpumbavu. Pata na mema tusipate na mabaya. Nasema kwamba pamoja na majaribu yote ambayo Ayubu alipitia, hakumnena Mungu vibaya. Alivumilia kwenye hilo jaribu. Na Mungu alikuja kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Haleluya. Mpendwa, kaa tamani kuwa mwaminifu kwa Mungu. Mpende Mungu. Ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Usiruhusu dunia kwenye maisha yako. Usiruhusu dunia, usiruhusu dhambi kwenye maisha yako. Mungu ni mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Atakuja kwa wakati unaofaa. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Mpendwa, Mungu anaangalia mtu mmoja ambaye ni mwaminifu ili aonekane kwake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu ambaye amemaanisha. Haleluya. Mtu ambaye amesema hapana, mimi ni mimi na Yesu tu. Haangalii kulia, haangalii kushoto. Nasema kama ni Yesu ni Yesu tu, nitasonga mbele. Bwana asifiwe. Na ukiwa mtu wa namna hiyo mwaminifu kwa Mungu, lazima Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Omba usimame na miguu